Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Karibu tena wewe mpenzi mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Eddy One TV, na hizi ni habari ambazo zimetufikia hivi punde kuhusiana na mzee King Majuto. Wengi tunamfahamu kama ni mwigizaji maarufu sana nchini Tanzania. Hakuna asiyejua juu ya talent yake ambayo alikuwa nayo tangu alipoanza kuigiza mpaka sasa hivi amefariki dunia. So hizo ni taarifa ambazo zimetufikia hivi karibuni kuhusiana na mzee Majuto kufariki dunia. Na tukumbuke mzee Majuto alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa huu kwa muda mrefu na ikapelekea kupelekwa mpaka nje ya nchi. Alikwenda India kwa miezi kadhaa na kufanyiwa matibabu na baadaye akarejea hapa nchini Tanzania, lakini amekaa na kuanza kurecover afya yake. Ghafla ikatokea hali ambayo si nzuri, ikapelekea yeye kupelekwa tena Muhimbili kwa ajili ya kutazamia afya yake. Na tumuombee tu apumzike kwa amani, kwa sababu alipangalo Mungu hakuna binadamu ambaye anaweza kulitengua. Na natoa pole za dhati kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki ambao wameguswa na msiba huu. Na tukumbuke kuwa ameshafanya kazi nyingi sana na kuitambulisha industry ya Bongo Movie katika level zote kuanzia hapa nchini mpaka nje ya nchi. So ni pigo kubwa sana kwa familia pia na kwa Watanzania wote ambao wameguswa na msiba huu wa mzee King Majuto. Tutamkumbuka daima kwa vituko vyake, ucheshi wake na hususan busara aliyokuwa nayo mzee huyu katika mambo mbalimbali. So tuzidi kumwombea mzee huyu apumzike kwa amani, na jambo lolote kuhusiana na msiba huu nitakuwekea katika ukurasa huu, hivyo usisahau kusubscribe, kuturn on post notification ili taarifa zote ambazo nitakuwekea uwe wa kwanza kuzipata. Ni mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea matukio zaidi kuhusiana na kifo cha mzee Majuto. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata.